Wapendwa, leo ni Dominika ya sita ya Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza, somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 26, aya ya 34 hadi ya 35 na aya ya 44 hadi 48. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu." Petro akafumbua kinywa chake akasema, "Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye." Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, "Ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?" Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote, sura ya 4 aya 7 hadi ya 10. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho cha dhambi zetu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane, sura ya 15 aya ya 9 hadi aya ya 17. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana.
Nilivyowapenda ninyi, kama vile nilivyowapenda ninyi, mpendane vivyo hivyo. Kama vile nilivyowapenda ninyi, kama vile nilivyowapenda ninyi, mpendane vivyo.
Wapendwa wasikilizaji, ili kuelewa juhudi ya Mungu kutupenda sisi binadamu, ndipo simulizi la zamani linalosema hivi. Siku moja eti Yesu alienda kwa Mungu Baba na kumwambia kuwa mimi nawapenda sana wanadamu. Kwa kuonyesha mapendo yangu, ningependa kufanya kazi ambayo ni ngumu. Mungu Baba kwa busara yake isiyo na mipaka alitabasamu na kumwambia, unaweza kuangusha milima yote kwa kutumia nyundo ndogo tu. Unaweza pia kukausha maji yote ya visiwa na bahari kwa kutumia kaa la yai la kuku. Lakini kama unapenda kazi iliyo ngumu kupita zote na ya muda mrefu, teremka duniani na waelimishe watu kutakiana mema. Ili kumtakia mema mwenzako, ni lazima kwanza umpende. Zimeshapita karne na milenia, bado Yesu anasota katika kazi hii ya kuwaelimisha watu kutakiana mema. Yesu alianza kazi hii ya kuwaelimisha watu kutakiana mema kwa kuwapenda. Mapendo ya Yesu kwa watu ni ya milele, hayana mipaka na hayana masharti. Wewe unaweza kuzihesabu nyota zote zinazoangaza kwenye anga na ambazo Mungu anajua majina yake. Ni kwa ajili yako aliziumba. Unaweza kuhesabu vipande vya mchanga ulio kwenye mito, maua shambani, aina mbalimbali za mimea, wanyama na hata nywele za kichwa chako? Ni wazi hapana. Haya yote Mungu aliyaumba kwa ajili yako. Kama hatuwezi kuhesabu zawadi alizotupa na anazotupa Mungu, tutawezaje kupima mapendo yake kwetu? Mapendo ya Yesu yanafika wapi? Kwanza alitupenda kabla ya kuwepo sisi. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kufa kwa ajili yetu au kutoa uhai kwa ajili yetu. Sio kututolea damu, bali kutoa uhai. Sisi tunatoa damu na kubaki hai. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kufikia watu wote na hata wale wasioamini. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kupenda kuwa sawa nasi na kutufanya watoto wa Mungu. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kuheshimu uhuru wetu. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kutupa amri moja tu, yaani kupendana. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kupenda kubaki na sisi mpaka mwisho wa nyakati. Mapendo yake ni ya juu kiasi cha kutufanya kuwa familia yake, kutupa Roho wake na kutupa uzima wa milele. Somo la kwanza linatueleza kuhusu mapendo ya Mungu yanayowafikia watu wote na hata wale wasioamini. Somo hili linatupa historia ya mtu wa kwanza wa mataifa kupokelewa katika kanisa. Kornelio, ofisa wa jeshi la Kirumi, anapiga magoti mbele ya Petro kama ishara ya heshima. Petro anamwambia, simama, nami ni mwanadamu. Petro anaonyesha tabia ya kutopenda madaraka na kuheshimiwa. Somo hili linatuonyesha wazi kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kumcha Mungu na kutenda haki ni mambo muhimu. Katika somo la pili, Mtume Yohane anatuambia tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mtume Yohane anatoa ushahidi wa mapendo ya Mungu kwetu. Kwanza alitupa zawadi kubwa ambayo ni mwanaye wa pekee. Yesu anatupenda bila kutudai malipo. Mapendo yake ni zawadi. Anatupa yote tunayotaka ili tuwe na furaha. Anatupenda wakati wote tukiwa wema au wabaya. Anataka na sisi tufanye hivyo hivyo. Katika Injili, Yesu anatuambia, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kuna wanaotafsiri haya maneno ya Yesu na kusema, mkizishika amri zangu mtaua ndege wawili kwa jiwe moja. Ndege wa kwanza, tutakaa katika pendo la Mungu, na ndege wa pili, tutapendana kama alivyotupenda sisi. Nini maana ya kukaa katika pendo la Mungu? Ni kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Pia ina maana kutomchukiza na kutomsikitisha kwa kutozitii amri zake. Kumpenda jirani maana yake nini? Ni kumtendea kama unavyopenda kutendewa naye. Usimtendee mtu usilopenda kutendewa naye, inaitwa ni kanuni ya dhahabu. Mwanafalsafa Socrates alisema hivi, usifanye lile ambalo linakukasirisha ukifanyiwa na wengine. Kumpenda jirani ni kumtakia mema daima, ni kutomwazia vibaya mambo usiyotaka wewe mwenyewe kuwaziwa, kusemwa na kutendewa. Kumpenda jirani ni kutomsema vibaya. Kumpenda jirani ni kutomtendea vibaya roho yake, mwili wake na hata mali zake. Kwa kifupi, tunaweza kusema kumpenda jirani ni kuwa na uvumilivu kwake, kuwa na heshima, msamaha, kumwonyesha ukarimu, kumsaidia, kumshirikisha yaliyo mema, kuwa na umoja, mapatano, unyenyekevu, kuepuka kumkwaza, kumtendea haki, kuangalia faida yake na kufurahia mafanikio yake. Maneno mpendane kama nilivyowapenda ninyi yanaturudisha kwenye mfano wa mzabibu. Jumapili iliyopita tuliambiwa kuwa tawi la mzabibu halina budi kuunganika na shina ili liweze kusitawi na kuzaa matunda. Pili, utomvu unaopita katika tawi moja ni ule ule uliotoka katika shina na kwenda kwenye matawi yote. Kwa hiyo matawi yanashirikiana uzima wa shina lao. Hivyo matawi yanapaswa yapatane kama watoto wa familia moja. Kwa maneno mengine, matawi yanapaswa yapendane, yasikilizane na wala yasigombane. Kama vile shina linavyoyapenda matawi yake, vivyo hivyo matawi yalipende shina kama mzazi wao na yapendane yenyewe kwa yenyewe kama watoto wa familia moja. Hii ina maana kuwa watoto wa familia moja, jumuiya moja, hawana budi kupendana kama wazazi wao wanavyowapenda. Hii ndiyo maana mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Upendo unajionyesha katika matendo, si maneno matupu. Zaidi, upendo unadai kujitoa. Huwezi kupenda bila kujitoa sadaka. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uhai wa milele. Yohane sura ya 3 aya ya 16. Kupenda inadai kujitoa sadaka. Yesu alitupenda hata akajitoa kufa kifo cha aibu na fedheha kubwa ili aweze kutukomboa. Nasi tunapaswa kupendana kiasi cha kutokomeza ubinafsi wetu. Mapendo ya kweli ni ya urafiki. Marafiki wanakutana kwa hiari, marafiki wanakaa pamoja, wanasikilizana, wanazungumza, wanasaidiana, wanajuana na wanapendana. Swali la kujiuliza ni hili: kama mapendo ya Mungu ni ya juu hivi, kwa nini ulimwenguni kuna mgawanyiko na chuki? Kwa nini sisi wanadamu tupo huru na tunachagua uovu, tupo wabaya, wabinafsi na wala hatupokei mwaliko wa kupendana kama Yesu alivyotupenda? Natumaini jibu ni wazi. Kwa vile hatuzishiki amri za Mungu, tunapoteza mambo mawili makuu. Kwanza, hatukai katika pendo la Mungu, na pili, tunashindwa kupendana sisi kwa sisi. Kutokana na ubinafsi na kukosa mapendo, inafika mahali hata mtu akikwambia na kupenda, unashangaa na kuona ni uongo. Mwandishi mmoja kwa jina Kelvin Kagambo katika gazeti la Mwananchi Jumapili Februari 25, 2024 ukurasa wa 17 aliandika kichwa cha habari kinachosomeka hivi: na kupenda haitumii umeme, mwambie mwenzio. Ujumbe wake unawalenga watu wa ndoa na familia. Napenda kunukuu moja kwa moja alichoandika. Kabla ya kuanza na ajenda za kikao cha siku hiyo, kiongozi wa jumuiya moja ya wanaume aliwaambia wanachama wake washike simu zao za mikononi. Wanachama wakafanya hivyo bila kuhoji. Kisha kiongozi akawaambia, tafuta namba ya mke wako. Watu wakafanya hivyo pia. Kisha akaongeza akasema, mtumie mke wako meseji hii na kupenda. Watu wakaogopa, lakini hawakuwa na jinsi, ilikuwa ni lazima wafanye walichoagizwa. Na baada ya kuhakikisha kila mwanamume ametuma, kiongozi akaomba wasubiri kidogo ili hizo meseji zijibiwe, kisha atampa fursa mmoja baada ya mwingine asome kwa sauti jibu alilopata kutoka kwa mkewe. Jibu la kwanza liliposomwa lilikuwa limeandikwa, Baba Sara, hii meseji ulikuwa umemtumia nani? Nyingine ikasomwa, utakufa kwa umalaya mwanamume wewe. Nyingine, Mungu ameanza kukuumbua. Ulidhani utanificha siku zote kwamba sitajua uasherati unaofanya nyuma ya mgongo wangu? Nyingine ikafanana na hiyo na nyingine na nyingine na nyingine. Yaani majibu karibu yote yalikuwa yale yale yenye kuonyesha mapokeo ya waliotumiwa meseji hizo hayakuwa chanya. Kwa nini? Kwa sababu wake wa wanaume wote waliokuwa pale hawakuzoea kuona meseji za nakupenda kutoka kwa waume zao. Ilikuwa ni kitu kigeni. Ilikuwa inaashiria kwamba meseji hizi hazikuwa za kwao. Ilikuwa inawapa wasiwasi na wivu wanawake hao. Vuta picha, mwenza wako anakuambia nakupenda, lakini unapata wivu kwa kuhisi hiyo sio meseji yako. Ukifikia hatua hiyo, inabidi mwanamume ukae chini ujitathmini. Lakini maneno ni rahisi zaidi kueleweka kwa sababu yenyewe hayahitaji kutafsiriwa. Unachokisema ndicho unachomaanisha. Ukisema nakupenda, kila mtu atasikia nakupenda na ataelewa kwamba unapendwa. Lakini pia maneno hayana mipaka, kila kitu kinawezekana kwenye kuzungumza. Unaweza kuahidi watu utawatengenezea mabomba yanayotoa asali na maziwa badala ya maji, lakini kwenye vitendo ukashindwa. Maneno ni silaha kubwa, lakini wanaume wengi wa Afrika au tuseme tu Tanzania, sio desturi yetu hivi. Wengi tuna tabia kama ya wavuvi wanaotumia ndoana. Mvuvi wa ndoana hutumia chambo kwa ajili moja tu, kumvutia samaki. Samaki akishawishika akanasa, basi kasi ya chambo imeisha. Wanakuambia samaki keshavuliwa, chambo ya nini? Kabla ya kumpata mwanamke, wanaume tunatumia kila kitu kinachoitwa kizuri: maneno mazuri, matendo mazuri na kupenda nyingi na ahadi kibao. Lakini ukishakamata mzigo na kuweka ndani, hayo mambo hayapo tena. Mtazamo wetu ni kama vile ukioa mwanamke ni kwa ajili ya kukupikia, kulea watoto, kukufulia na kupanga naye mipango ya maisha tu, lakini mambo mazuri mazuri hayamfai. Hayo ni kwa ajili ya vimada wetu nje. Ndio maana tukichukua simu kuwasiliana na wake zetu, ujue tunauliza kama luku imekwisha, fundi amekuja kutengeneza kitasa cha mlango, au unatoa taarifa ya kuchelewa kurudi nyumbani. Tutafika kweli? Unabania kumwambia mkeo maneno mazuri, utadhani unatumia umeme kusema na kupenda. Sisi kwenye jumuiya tunaongea, tunatiana moyo, tunatambua bidii na juhudi za wenzetu. Tunapongezana na hata kuambiana ninakupenda, umefanya vizuri, umefaulu mitihani yako vizuri, umedeki vizuri, umevaa vizuri. Wapendwa, Mtakatifu Agustina anasema hivi: wewe ni mapendo, e Mungu. Mapendo yako yamefunuliwa kwetu ulipomtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tuweze kuishi ndani yake. Bwana Yesu mwenyewe alisema, hakuna mwenye upendo mkuu zaidi ya upendo wa mtu kuutoa uhai kwa rafiki zake. Upendo wa Kristo kwetu umefunuliwa kwa kufa msalabani kwa ajili yetu. Je, tutahakikishaje kuwa Mungu anatupenda? Alimtuma mwanawe wa pekee kufa kwa ajili yetu. Sio sisi tulianza kumpenda Mungu. Yeye alitupenda kwanza ili na sisi tumpende. Kama alitupenda kiasi hicho, inatupasa na sisi kupendana. Mungu ni upendo. Mapendo yana sura gani? Yana umbo gani? Yana urefu gani? Yana miguu na mikono ya namna gani? Hakuna anayeweza kusema. Mapendo yanayo miguu ya kumpeleka mtu kanisani, yanayo mikono inayomsaidia maskini. Mapendo yana macho ya kumtambua mwenye shida. Mapendo yana masikio ya kusikia mguno na mateso ya watu. Viungo hivi havipo mbali, vipo pamoja. Mwenye mapendo anaona kwa akili na kwa wakati wote. Bwana, nifanye niishi katika mapendo kiasi kuwa mapendo yaishi ndani yangu, nipumzike ndani ya mapendo na mapendo yapumzike ndani yangu. Wapendwa, palipo na mapendo kuna mafanikio na utajiri. Napenda kufafanua hili kwa simulizi linaloitwa Utajiri, Mafanikio na Upendo. Mama mmoja alitoka nje kwenye nyumba yake, akawaona wazee watatu wanaume wenye ndevu wameketi katika eneo la mbele ya nyumba yake. Hakuwafahamu. Akawaambia hivi, ninafikiri siwafahamu, lakini naona kama mna njaa sana. Karibuni ndani mpate kitu cha kula. Wakamuuliza, baba mwenye nyumba yupo? Akawajibu, hayupo, ametoka. Wakamwambia, hatutaweza kuingia ndani. Jioni bwana wake huyu mwanamke alirudi nyumbani na kuambiwa kilichotokea. Huyu bwana alimwambia mke wake, nenda kawaambie nipo nyumbani na wakaribishe. Huyu mama alienda na kuwakaribisha hao wanaume wazee watatu ndani. Walijibu hivi, hatuwezi kuingia kwenye nyumba pamoja. Akauliza, kwa nini? Mwanamume mmoja mzee akiwa amemnyoshea kidole mmoja wa wanaume wawili alisema, jina lake ni Utajiri. Halafu akamnyoshea kidole mwanamume wa pili na kusema, jina lake ni Mafanikio, na mimi jina langu ni Mapendo. Sasa rudi ndani na jadiliane na mume wako, ni nani kati yetu mnayetaka kumkaribisha nyumbani kwenu? Huyu mama alirudi ndani na kumwambia bwana wake alichoambiwa. Bwana wake alifurahi sana, akasema, ni vizuri sana. Kama ni hivyo, tumkaribishe Utajiri. Mwache aingie ndani na kuijaza nyumba yetu utajiri. Mke wake alikataa na kusema, mume wangu, kwa nini tusimkaribishe Mafanikio? Mjukuu wao alikuwa akiwasikiliza akiwa kwenye kona ya nyumba. Alijitokeza na kutoa ushauri wake na kusema, ingekuwa ni bora kumkaribisha Mapendo. Nyumba yetu itajaa mapendo. Huyu bwana na mke wake waliukubali ushauri wa mjukuu wao. Bwana akamwambia mke wake, nenda kamkaribisha na Mapendo awe ni mgeni wetu. Huyu mama alienda na kuwauliza hao wazee watatu, ni nani kati yenu ni Mapendo? Tafadhali karibu ndani na uwe mgeni wetu. Mapendo alisimama na kuanza kutembea kuelekea ndani ya nyumba. Wale wazee wengine wawili nao walisimama na kumfuata Mapendo. Huyu mama aliwauliza Utajiri na Mafanikio, mimi nimemkaribisha Mapendo peke yake, kwa nini ninyi mnaingia ndani? Hawa wazee watatu walijibu kwa pamoja hivi, palipo na mapendo pana pia utajiri na mafanikio. Huu ni ukweli katika maisha. Palipo na mapendo pana utajiri na mafanikio, kwa sababu pana umoja, furaha na amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama vile